Kabisa mtazamaji wa ODTV, na karibu tena kipindi chako ni Arocho's Corner. Ni wiki nyingine mwanana, kombe la ulimwengu zinaendelea. Kwa sasa ni robo finali ya michuano hiyo. Karibu tena kipindi chako ni Arocho's Corner, na kama kawa siko peke yangu ndani ya kipindi. Upande wa kushoto aliyekuwa mchezaji wa Mathare United, mchezaji wa Gor Mahia, mchezaji wa Harambee Stars, Innocent Mutiso. Mots, mambo vipi?
Fiti sana.
Uko sawa?
Niko poa, baya ni huzuni tu game ya jana Argentina Egypt kidogo sikufurahia matokeo, lakini kombe liendelee.
Ndio hali ya game. Katikati mwa uwanja, mwanahabari wa michezo Curtis Wakije. Curtis, inakuwaje?
Mambo safi. Kombe linaendelea.
Ndio.
Lakini ni World Cup ama ni AFCON?
Kwa nini?
Argentina Algeria, Argentina Cape Verde, Argentina Egypt. AFCON.
AFCON eh?
Kuna wale za AFCON wengine za World Cup. Aje.
Naam, tuanze na mechi ya kwanza kati ya mechi nne ambazo tumekuangazia siku hiyo ya kesho. Mfaransa anaingia ugani dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Mechi ya kwanza robo finali. Mots, mambo vipi?
Fiti.
Boston, unatarajia nini?
Morocco wataingia kwa hii mechi wakitaka kurevenge ile kitu iliyofanyikia mnamo kombe la dunia 2022. Hii ndio mara ya kwanza pekee yake washaikutana hizi timu mbili, na France pia na ubabe wao ile wametuonesha tangu kombe la dunia lianze, wanataka pia kuonesha that ile 2022 haikuwa ni fluke. Kwa hivyo watakuja kutarajia kushinda, na bado mimi nasema France watashinda, watakuwa too strong for Morocco.
Curtis, Mots anasema Faransa atatamba. Kwa mtizamo wako, ikiwa Mfaransa atatamba, ni kina nani ambayo tutarajie kwamba watafanya mambo?
Kuna Dembele, kuna Mbappe. Ushambulizi wa Ufaransa ni hatari. Benchi yenyewe ukiangalia kina Dou, yani ni tatizo, ni tabu kubwa sana. Lakini pia Morocco ukiangalia mechi 34 wamefungwa na Kenya peke yake. Mechi ya CHAN. Hizo zingine zote wamebwaga watu. Wana timu nzuri, very strong team. Attacking yao safi kabisa. Wanasikizana, wanaelewana. Wana maelewano mazuri. Lakini mechi yenyewe Ufaransa tutawapa ushindi, watawalemea tu ile experience. Mechi yenyewe itaisha 1-0.
Tunaelekea jiji la Los Angeles siku ya Ijumaa ambapo timu ya taifa ya Uhispania wanaingia ugani dhidi ya timu ya taifa ya Ubelgiji. Nasalia na wewe Curtis, mechi nyingine nzito hii.
Mechi nzito. Na ukiangalia Ubelgiji wamesuasua komsi komsa na hatimaye wamefika robo finali. Lakini sasa hapa nafikiri bahati yao inaishia hapa. Watapigwa 2-1.
2-1. Unaonaje Mots?
Uhispania ni ile timu peke yake bado hawaja concede bao. Walikuwa baki ya teams mbili, hao na Mexico, lakini Mexico wakabanduliwa na England. Imebakia sasa ni Uhispania. Ukiangalia pia defense yao ni mzuri sana, na dhidi ya Portugal walikuwa wangeweza kudefend hata siku mbili zikifuatana na wasifungwe. Wamekutana na Ubelgiji mara tatu sasa, kombe la dunia la 86, kombe la dunia la 1990, zote Uhispania walishinda moja, lakini wengine walishindwa kwenye mkondo wa penalty dhidi ya Ubelgiji 1986. Basi sasa mechi ya kirafiki 2016 walipigwa kwa mabao mawili kwa nunge. Kwa hivyo hii mechi naona tu Wahispania wakishinda. Wabelgiji sioni wakijaribu wakiweza kufunga Wahispania.
Naam, tusonge mbele. Siku ya Jumamosi kuna mechi mbili kule Miami. Norway anapiga dhidi ya Mwingereza. Mwingereza anaingia tena ugani. Curtis, Haaland atawezana na defense ya Uingereza? Bukayo Saka ataweza kutamba? Inakuwaje mechi hii?
Mechi hii tuliona Norway vile wanavyocheza. Nakumbuka mechi ya Brazil waliwashangaza wengi. Na Mutiso alikuwa amesema msiwadharau Norway, watapita na Brazil na walipita nao. Haaland ukiangalia ni mjanja sana. Kwa mechi hizi kubwa kubwa anajifanya ni kama hayuko kabisa. Lakini sasa ile hata strike lazima apige kitu. England wana timu nzuri, lakini pia wamefika na bahati kubwa kufika hapa. Kwa hivyo hii mechi itakuwa ngumu, lakini kwa uzalendo wangu ndio hapa Norway ushindi moja mtungi.
Norway ushindi. Mots,
Mara ya mwisho Waingereza walikutana na Mexico ilikuwa 1966 na walienda mpaka wakashinda kombe la dunia. Na mimi vile nasema it's coming home. Hivyo ndio mimi naona.
Na watapiga Norway. Norway nadhani luck yao imeishia hapo. Game yao dhidi ya Brazil ilikuwa mzuri sana, lakini ukiangalia kuna tu wachezaji watatu hivi wale wako na umaarufu. Nikiongelelea nahodha wao Captain Odegaard na Haaland na pia huyu mchezaji Andreas mwenye anachezea Benfica, 22 year old, mwenye alipiga assist Haaland ba assist mbili. Nadhani hao ndo wale watatu wale wakali kwa hiyo timu. Lakini ukiangalia England, England iko na game changers. Akitoka Saka ndani anaingia Madueke. Rashford akitoka ndani kaingia Gordon. Kuna tena pia Jude Bellingham akitoka kunaingia Morgan Rogers. Kwa hivyo timu ya England iko na wachezaji wengi sana na wako na depth na wanaweza badilisha mechi hata saa zile wanaenda kufungwa. Kwa hivyo hiyo mechi naona England wakipiga Norway.
England apate ushindi dhidi ya Norway. Na hatimaye mechi ya mwisho ambayo tunaangazia, tunaelekea jijini Kansas ambapo Argentina anapiga dhidi ya Switzerland. Mechi hii nitaanza na wewe Mutiso. Messi hashikiki. Wengi wanashangaa Messi anatoa wapi nguvu?
Unajua pia kuna ile boost kidogo unapatiwangwa from unforeseen forces, lakini ameweza kufunga bao 8. Hiyo si kidogo, sio kitu kidogo. Bao 8 kwenye World Cup ameweza kumatch zile bao zote alifunga kombe la dunia 2022 na dhidi ya Uswizi. Nasema pia kama Johan Manzambi hatakuwa, sidhani Uswizi wataweza kufunga Argentina. Na Argentina vile niliona matokeo jana dhidi ya Egypt, the Pharaohs, sioni timu yoyote, lazima Argentina watafika mpaka finali.
Curtis?
Mechi nzuri. Switzerland leo na mechi yao na Colombia wacheza vizuri sana. Attacking poa. Kuna Akanji pale nyuma anajaribu kucontrol, kupanga wenzake nini. Yaani mambo mazuri. Lakini ukiangalia Argentina vile wako, ndawapatia ushindi Argentina. Messi na wenzake kina Mac Allister kuna sawa na amka Romero ikishindikana anapiga kichwa safi mpaka ndani na kule nyuma anazuia. Ndapa ushindi moja mtungi Argentina.
Wote wawili wanasema Argentina atakuwa na tamba katika mechi ya mwisho robo finali kombe la ulimwengu. Asante sana kwa kuweza kuitazama kipindi chako cha Arocho's Corner. Tunatimia tamati, lakini kabla ya kuweza kudondoka, nazidi kukumbusha kwamba wakati wa World Cup, omoka na World Cup kwa shilingi 99 peke yake na zaidi unaweza kujishindia mamilioni. Ekeza shilingi 99 na zaidi kwa mechi yoyote ya World Cup na unaweza kujishindia zawadi kocho kocho, iwe ni simu, iwe ni laptop, na vile vile kila wiki mtu mmoja anajishindia milioni 1. Manake Odibets tunakujali wewe.